Msanii mpya ambaye katambulishwa kupitia record label ya WCB Wasafi ambaye anaitwa Zuchu katoa ngoma yake mpya baada tu ya kutambulishwa rasmi kabisa kwamba ni msanii ambaye amesainiwa pale kwenye rekodi lebo ya WCB Wasafi ambaye inamilikiwa na msanii Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Alipotambulishwa tu akaachia mkwaju ambao unaitwa Wana, na ni mkwaju ambao kidogo watu wanausapoti sana kipande kile cha Instagram na kule YouTube, kwa sababu at the first time balaa lilikuwa zito, alikuwa na followers wa Instagram kama 60,000, lakini baada tu ya kutambulishwa kupostiwa postiwa, sasa hivi ana followers kama 130,000 na kitu hivi, umeona bana. Kwa hiyo nyota yake kidogo inang'aa, ina shine, lakini imekuwa tofauti kwa wasanii wengine ambao wanasainiwa WCB, wanasainiwa kwa mbwembwe nini, umeona bana, lakini yeye kidogo nimeona tofauti. Labda leo ndo ataifanya hiyo kazi, lakini mimi nikasema lazima nikusogezee info. Ngoma yake inaitwa Wana, imefanyiwa na Riser Classic au wengine wanamuita Ayoliza, ndo kaifanya pale Usafini ngoma yake hiyo ya Wana. Lakini pia video yake pia imebe directed na director Kenny ambaye yupo under Zoom Extra ambaye zamani ilikuwa inaitwa Zoom Production. Lakini pia huyu mwanadada kwa sauti yake watu wengi wanasema kwamba hii ndio itakuwa bakora ya Nandy, na Nandy hakika amepata mpinzani. Hayo ni maneno ambayo wanaongea wanazengo. So wewe unaweza ukaniambia hivi, unahisi ni kweli au imekuwaje kwamba Nandy kapata mpinzani au? Lakini pia mtoto huyu mwanadada ambaye anaitwa Zuchu amekaa takriban miaka 4 Usafini, anapiga tu tizi bila hata kufanya mazoezi. Lakini nikukumbushe tu Master J alivyoenda Clouds aliulizwa, Harmonize ni msanii ambaye wewe pia ulikuwa umemwambia umemdisqualify pale BSS kwamba hajui kuimba, lakini pia amekuwa msanii mkubwa. Master J akasema kwamba Harmonize yule ambaye alikuja pale kwenye BSS na Harmonize yule sasa hivi ni watu wawili tofauti, kwa sababu pale Wasafi wasanii wakifikishwa pale wanakaa muda mrefu, wananolewa au wanafundishwa au wanapata mafunzo ya muziki, kwa hiyo ni tofauti. Akasema pia pale kuna msanii ambaye anaitwa Zuchu, mpaka leo hamumsikii, lakini pia atasainiwa. Alitoboa siri Master J kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini pia Master J siku ya leo pia ule utabiri wake au kitu ambacho alitoa ile siri sasa hivi imekuwa ukweli na watu tunapata kufahamu kwamba msanii huyu yupo. Lakini pia kwa anavyoimba huyu mdada na sauti yake, swaga zake, watu wanasema hakika Nandy kapata mpinzani. Unajua Wasafi wakikusimamia bana lazima uwe star. Kwa hiyo hata Shadi Romi leo hii nikiwa pale nini na mimi najitia kuimba imba, najifanya kuimba, mwisho siku nakuwa star na watu watanielewa tu, kwa sababu rekodi kubwa, watu wakubwa ambao wanafanya vile. Kwa hiyo wewe ndosha comment yako kama maneno ya wazengo ambao wanasema kule Instagram kwamba Nandy amepata mpinzani. Hebu ndosha comment yako hapo alafu niambie hivi ni kweli Nandy kapata mpinzani au? Mimi na sana, till next time tukutane.